Biashara, tunaelezwa kwamba baadhi ya Watanzania wanaojihusisha na biashara za mazao ya kilimo wameanza kuitikia wito uliotolewa na mwenyekiti na mwakilishi wa familia ya kifalme ya Qatar na mkurugenzi wa kampuni ya Naif Engineering Hadija Naif wa kutaka kuchangamkia fursa za kibiashara na uwekezaji kwenye masoko ya nchi za Kiarabu, hususan Saudi Arabia, ambapo bidhaa za Tanzania zinahitajika kwa kiasi kikubwa. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Watanzania hao wamekuwa wakifika kwenye ofisi za mkurugenzi huyo wa kampuni ya Naif Engineering zilizoko jijini Dar es Salaam kwa lengo la kutambulisha bidhaa zao na kupata maelezo ya jinsi ya kuingia kwenye masoko ya Saudi Arabia. Bi Hadija Anif ni balozi aliyejitolea kuitangaza Tanzania katika nchi za Kiarabu katika nyanja za utalii na uwekezaji, na amekuwa kiungo muhimu kati ya masoko ya nchi hizo na wafanyabiashara wa Tanzania. Miongoni mwa waliofika ofisini kwa Bi Hadija leo ni Bwana Maalim Seif Maalim ambaye ni afisa mtendaji mkuu wa taasisi inayojulikana kama EAIECC ambayo inahusika na uhifadhi wa mazingira na utamaduni.
Wito wangu ni kwamba kama nilivyotolea mfano tulipomwona Bi Khadija kwamba amechukua jukumu hili, kwanza tumshukuru na kumpongeza kwa hatua aliyochukua kwenda kutafuta soko, kwa sababu hicho ndio kitu ambacho kimekuwa kikiwasibu wananchi wengi. Wanazalisha kwa wingi, lakini soko linakuwa halikidhi au labda hawana fursa za kuweza kuuza kufaidika na kipato chao. Sasa mimi natoa wito kwamba tuunge mkono kwanza juhudi za serikali katika kumkomboa mwananchi mmoja mmoja, kwamba watu wafanye kazi kwa bidii, lakini pia vile vile kitendo alichofanya Bi Khadija cha kwenda kutafuta soko kinapaswa kuungwa mkono kwa sisi kama tulivyokuja kuzungumza na Bi Khadija, na sisi tuna uwezo wa kuwafikia wananchi kule.
Actually hii ni fursa kubwa sana kwa biashara za nchi mbili, kwa nchi ya Saudi Arabia, nchi ya United Arab Emirates na nchi ya Tanzania. Kwa hiyo pia, lakini kitu kikubwa ambacho mimi nakifikiria ni wale wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wana mashamba, especially mashamba ya korosho, wana mashamba ya katani, wana mashamba ambayo wao hawawezi kufika hizo nchi. Kwa hiyo mimi nia yangu kubwa ni kuwasaidia watu kama hao. Sio nia yangu kubwa mimi kuwasaidia mtu tayari ambaye ana makampuni nimpe tu hint, hapana. Nia yangu mimi kuwasaidia wale watu maskini, Watanzania wenzangu wa maskini ambao hawana uwezo.
Fred Mwanjala, Dar es Salaam.